Hello guys, hello fellow, hello members, hello family. I just wanna thank you all for the love that yenye mnanipatia. Na thank sana for the protection na first of all kwa prayers zenye mnaniprayia sana sana zunisaidia. So today nimebeba hii kitu at least to show my family members kwa sababu somehow this is an heavy burden, siwezi peke yangu. So imebidi nifike nikaongee na one of my family members at least afikirie venye tunaweza saidika hapa hivi, because nilikuwa naichukua tu hivi mchezo mchezo, na nikifuatilia everything napata ni reality. Hii ni ukweli yote and sijui nitafanya aje haswa, hata imenishinda usingizi, imenishinda venye naweza fikiria because life yenye niko ni heavy, na nikifikiria tena my mother anaenda kukua in the same same mess, somehow inanibit kiasi. So imebidi niende nitafute my relatives pia hao wachangie, waone, wasikie, tuone venye tunaweza saidika hapa hivi. I'm so so confused. I'm sorry for being low, but kama kawaida, wacha tu pray God to request for the guidance. So wale waamini wote mnaweza kani join na tuwe in this prayer. So wacha nitoe protocol. Thank you, Lord. Thank you, Father, for love, caring, and protection, Almighty God. Be with me, O Lord. Protect me as I go to speak, my brother. Whatever we are going to do, Father, let it be of a honesty, O Lord. Be with me, O Lord, Father. Protect me. Unto your precious believing and trusting. Amen. So, hapa hivi ni nje ya compound yake, but tunataka kwenda kuongea na yeye na I think ako kwa hao. Yeye ni mtu mwenye upendanga green, so nani cameraman, hebu tuende tumwangalie kama ako huku hivi. I think ako kwa hao ama hata ndio huyu. Ah, ndio hapa hivi ale. Hiyo vipi bro? Tuze. Ni aje?
Poa bro.
Uko sawa?
Sina ubaya.
Eh, niko poa.
Eh, ni aje?
Eh, pole kwa kukuja hivi asubuhi kwako.
Hey, manze, umerauka man. Kwani ni aje?
Hata nilikuwa nimesimama tu hapa hivi, nilikuwa nadhani uko ndani ya nyumba, ningejua uko hapa ningekuja tu direct.
Noma sana. Karibu manze. Karibu. Niambie, niambie.
Asante, asante. Eh, eh.
Eh,
Sijui tuingie kwa nyumba ama bado hata hawajatengeneza hao.
Bado hatujatengeneza hao. Hapa tunaweza kaongea tu hapa sasa hivi.
Tuanze kuongea.
Eh, manze.
Eh, guy, mi hata naweza kaa tu chini mazee, juu wenyewe niko stressed hapa.
Eh, niambie.
Kuna barua ingine iko hapa. Kama we ni venye we ni kuzo yangu, ilibidi nikuletee pia ujione.
Sina shida.
Iko wapi?
Poteana sana manze.
Hii imebidi nikuje kwako pia wewe ujione. Hii arrears.
Wa. Ah, paying rent against the lens agreement. Please note that the rent should be paid by every few hours.
So hii ilikuwa ni arrears ya madhi.
Wa
Walichukua loan
wa
na alichukua loan ya 500,000.
500.
500,000.
Wa, hiyo ni mingi manze.
Ilikuwa anataka kujenga boma, anadai kumalizia place yenye watu wana rent.
Wa Eh, eh.
Eh. So walichukua 500,000 na saizi kumbe mzae venye alichukua hiyo pesa alienda kufanya nayo vitu zake.
Wow.
Yeye hakuenda kwa nini kwa kufanya hizo vitu zenye zilikuwa zinafai.
Inafaa kufanywa.
Eh.
Eh.
So saizi jana mi nilikuwa na madhe kwa hao na hawa watu walikuja na hii barua Nikidhani ni jokes.
Wa Na wakakupata?
Walinipata nikiwa kwa nyumba.
Kwa keja?
Kwa nyumba.
Eh, noma sana.
So madhe pia alikuwa hapo. Mimi nilikuwa nashindwa madhe mbona ako na hiyo tense, ana uoga hiyo uoga fulani, umejaje kuanga na uoga yeye. Ni mtu mwenye uanga na ujasiri mingi sana.
Naelewa. Namjua. Najua.
Na uoga yenye alikuwa nayo mimi sijaiona.
Eh.
Kuletewa hii barua kusoma. My brother. Amekuwa na default ya 270,000, tukiongezea na ile 500 anatakikana alipe 770.
Wa, tutafanya aje sasa? Hiyo ni noma sana.
Sasa mimi imebidi nikuje hadi kwako at least muwe na idea venye tunaweza saidiana. Kaa wewe ni kazini yangu, sasa nitafanya aje?
Wa,
Default ya 770,000 yenye inatakikana ifai clearance within one week.
hii ni ngumu man. Walikuja saa ngapi?
Jana mchana mchana nilikuwa nimeenda huko kumjulia hali.
Kai, madhi atafanya.
Just hata kulala sijalala. Ye mwenyewe
Madhi atafanya nini?
hadi amegonjeka, yuko normal size, yuko tu ni kama ako sawa. Hadi ananiogopesha.
Hiyo pesa ni mingi, hiyo pesa ni mingi bana. Hiyo pesa ni mingi. Naelewa. Na unaelewa hii economy, si ndio? Wow. Utasaidiaje sasa? Juu hata mimi mwenyewe sijakuwa kazi. Nimekuwa up and down.
Hata kama hujakuwa kazi bana, lakini lazima tufikirie venye tunasaidia.
Hata
Hii pesa tu madhe hata hana mbele wala nyuma.
nime
Madhe hako job, unaona? Fadhe wale hajai kuja kwa hiyo nyumba for like saizi 3 months na madhe ananiambia hajai muona. Unaona?
kuna mahali nilikuwa nimepata kazi, lakini pia nilichongewa na rafiki zangu fulani hapo. Waliniendea tu kichini chini, nikatolewa kazi. So nimekuwa tu hapa baba, nimetafuta mamjengo, lakini saa hizi ni connection, unaelewa sasa? Saa hizi nimekuwa down tu kabisa, hata do sina. Sijui sasa nitakusaidiaje. Ndio hiyo situation ni ngumu. Hiyo situation ni ngumu sana. Manze. Sijui tutasaidia mama aje. Eh? Because hata mimi mwenyewe hata kula, kukunywa, that's why unaona hata tujaingia kejani juu hata hakuna kitu. Hakuna venye tunaweza fanya manze.
Tuzie haki ya Mungu, tufikirie venye tunaweza saidia Mokoro. Tusaidie tu venye tunaweza fikiria tusaidie mama.
Naelewa, naelewa. Naelewa, si rahisi.
Unaweza niambia hakuna venye tunaweza pata place tunaweza saidika?
Manze, mimi mwenyewe kuna pesa yangu ilikuwa nini nichukue kwa bank, pia bank imekataa kunipatia do. Because hakuna venye transaction inaendelea vizuri huko. Hakuna kitu naweka. So imekuwa ngumu, imekuwa ngumu hata kwenda kuchukua loan. Sijui nitafanyaje. Nimekuwa jobless hii wiki yote. Hii wiki yote vile tunaongea na wewe hii mwezi hadi nyumba sijui nitailipaje. Eh? So ni hard, ni hard. Lakini najua tu mama hatakosa usaidizi. Hatakosa. Itakuwa tu sawa.
Mi kichwa inaniuma hata saizi. Kichwa inaniuma juu najaribu kufikiria venye naweza msaidia na sijui nitamsaidia aje.
Eh.
Unaona?
Eh, naelewa.
Hii pesa yote hii.
Hiyo pesa ni mingi.
Hii pesa hata sijui naweza pata wapi.
Hiyo pesa ni mingi. Mimi hata naisikia
770,000 sijui nitapata wapi.
sijui hiyo pesa nilishai kuishika lini. Eh, sijaishika pesa kama hiyo. Eh? Hiyo pesa ni kama usiku na mchana kwangu. Manze, mam sasa nasikia kulia bwana juu ya story.
Tuzie huwezi pata popote penye tunaweza saidika.
Eh, manze. Labda niuze kidney, lakini sasa hiyo ni ngumu.
Mambo ya kuuza kidney, hatuwezi kasaidika place yote. Hauna marafiki wote wenye wanaweza kuwa na uwezo wenye tunaweza kimbilia. Wenye unafikiria.
Eh, mara si unaelewa tu siku hizi marafiki wakisikia uko na shida wanakutoroka, wengine wanazima simu. Eh. Mara mwingine alinifungia simu juzi najaribu kumpigia, amenichapa chenga. Mwingine ameniambia hata cheki yake haijaivana imebounce. Kama cheki imeivana angenilima maganji. Ni kunoma saa hizi, watu si wazuri, hakuna urafiki. Ni situation si rahisi. Naelewa. Naelewa, yeah. Hii ni mapito kali sana. Mama hana kashamba.
Sasa shamba si ni hiyo yenye inataka kunyakuliwa. Juu inasemekana asipolipa hiyo pesa, hiyo shamba yake ndio inaenda.
Eh.
Na sasa kama shamba imeenda, madhe atarudi akae kwa street.
Wa? Wa?
Na madhe hana kazi. Ashapewa warning akaambiwa the only thing is either he pays, alipe ama kama hajalipa, hiyo shamba ichukuliwe icompensate.
Ichukuliwa. We? We?
Ibalance hiyo pesa.
We?
One week, one week, my friend, 770,000. Mimi hata sijui nitatoa wapi hiyo pesa.
Eh,
Ama bro wenye unasema nani? Kevo. Kevo ni mtu wa mjengo.
Eh, manze.
Na nilikuwa nimeenda kwake before nikuje hapa hivi, akaniambia that ye for now ako chini, labda tu Kenya atapata pia atani boost.
Wa?
Sasa saa hizi hata kama atani boost, bado hii kitu inataka all family wagather pamoja.
Tukue pamoja.
Eh, without tuwe pamoja, hii hatuwezi.
Eh, manze. Wa. Mi kwa kweli saizi maybe uniombee tu nipate kashughuli, lakini siwezi kakosa kuacha mama, siwezi kaacha mama hivi. Lazima nimtafutie kitu.
Itabidi tu join hands pamoja.
Eh, itabidi manze. Itabidi.
Itabidi. Because without that, madhe anaenda kukua tu kwa street.
Hiyo hii ni depression manze, hiyo ni depression. Na kwa rika yake vile najua miaka imesonga songa.
Si mtoto, unaona?
Si mdogo.
Si mdogo. Sasa ukiimagine mtu kama ule awe tena anaenda kukaa kwa street, hapana.
Si mdogo. Imagine. We. So tufanyaje? Tufanyaje because namna naona kila kona left and right manze mavitu zimeharibika. Economy imeharibika. Saizi unasikia kila kitu imepanda, unaona? So utafanyaje sasa?
Si tutafanyaje? Itabidi tushughulike. Ile kidogo tutapata tujaribu tu chip in. Because without that my brother, always yani mimi sijui nitafanya nini, sikudanganya. Juu wenyewe hiyo pesa sina.
Na nilikuwaje ukienda pale Katho Church?
Ninadai kwenda huko hivyo tena. Eh? Nataka kurudi huko. Juu wenyewe huko naye ndio church ya madhe naye, madhe anaendanga saa ingine huko hivyo kwa Pastor Ezekiel, huko hivyo Mombasa. So sama unataka kuzunguka kwa kanisa yenye nililelewa. Unajua mimi nililelewa huko hivyo kama niko Katho.
Huko Ezekiel.
Katho nikiwa mdogo. So sama naweza kimbia niende huko niombe kama wanaweza nisaidia kidogo, nikimbie huko kwa hiyo New Life pia ya kina madhe. Ionekane naweza saidika.
Manze, unajua tu waumini pia wanakuanga na roho smart.
Hiyo tu sasa.
Sometimes kama wako pamoja wanaweza saidiana hadi kachama hivi.
Hiyo chama ya madhe ndio ilimpatia loan. Sasa atatoka atapata wapi tena saidizi? Juu hiyo ilikuwa ni sako.
Manze.
Na hiyo ndio kenye ingemsaidia in this situation. Na sasa hapo ndio penye alienda akachukua pesa. Unaona?
Hii mambo ya loan imeangusha watu wengi manze. Hopefully mama itakuwa sawa, itakuwa sawa. Mimi naona itakuwa sawa tu. Let's hope for the best.
Tuombe, tuombe tu mazuri.
Let's hope for the best.
Tuombe tu mazuri.
Saizi watu wako wanapanda shuka wengi, but hii ya madhe imeni hit hard. Hii imeni hit hard manze. Lakini najua madhe itakuwa tu sawa. Unajua ya madhe ni mtu wa watu. Madhe ni mtu wa watu.
Wacha tu hope for the best.
Yeah, let's hope for the best.
So bro, hii mambo lazima tu join hands.
Manze.
So hatuwezi, asiwezi peke yangu, imebidi nikuje hapa. So ni wewe, is up to you. Na uambie pia familia we need to join hands. Hapa siwezi peke yangu.
Manze. Noma sana.
Hauni. Ndio mimi hapa, niongeleshe.
Niaje kwani? Unaongea na nani?
Wewe huoni mtu wako amesimama mbele yetu huyu?
Acha mchezo, mimi sioni mtu.
Hauoni mwenye amevaa nguo ya white huyu mwenye ako mbele yetu?
Ai, ako wapi? Mimi sioni mtu. Kwani unaongea na nani?
Ah, kwani ni mimi macho yangu ndio mbaya ama nini? Wewe huoni huyu mtu mwenye amevaa hapa hivi nguo ya white?
Hapana, mimi sioni mtu. Sioni mtu. Sioni kitu. Kwani nini bana? Eh? Una mtu kweli?
Wewe huoni
Hapana, sioni mtu.
Collins.
Sioni mtu.
Ndio mimi hapa hivi nakusikiza, niongeleshe.
Collins, nini kwani? Unaongea na nani manze?
Tuze ndio huyu mtu hapa hivi.
Ai, mimi sioni mtu bana. Eh, sioni mtu. Kwani shida ni nini? Eh? Hii situation kwani inakuchizisha nini? Eh? Tulia manze. Eh, tulia, pole pole. Itakuwa sawa manze.
Si hata mambo ya sawa. Ndio huyu mtu amesimama mbele yetu na amevaa nguo ya white.
Fanya aje?
Eh.
Najua hii kitu.
Unaenda wapi tena?
Wacha nipike pike kachai hapo, nione ni aje, hata kama ni ka strong tea. Wewe endelea tu kubonga nao msee, alafu utakuja kwa keja, sawa? Eh, wewe usiogope.
Sasa
Endelea tu kubonga nao msee. Wacha nakam.
Mtu wewe unaenda wapi na ndio huyu mtu mwenye ako mbele yangu hapa?
Nakam.
Eh.
Collins.
Ndio mimi niongeleshe.
Collins. Usiachilie mama yako. Shikilia mama yako. Saidia mama yako. Nitawalinda wote pamoja na wale watakaowasaidia. Collins. Usiachilie mama yako. Shikilia mama yako.
Sasa angalia ati nisiachilie mama yangu. Siwezi achilia mama yangu. Siwezi achilia mama yangu. Siwezi achilia mama yangu. Lazima ni find a way how to help my mother. Na lazima my mother akuwe helped. Kwa amesema ameenda wapi? Hebu tuende kwake huko.